Wife, unaenda wapi? Ha? Unaenda wapi wakati unaumwa mke wangu?
Nipo sawa, naenda kazini.
No babe, hauwezi kuwa sawa hivyo. Yaani leo tu yani uwe sawa tayari? No, hata kama ni hivyo babe. I think kama ungeweza kukaa hata siku mbili uweze kurecover ndo uende kazini. Sasa kweli unatoka wakati bado kabisa upo sawa. Hapa nilikuwa nimeandaa breakfast nije nikuamshe ili uweze kupata chai mke wangu. Alafu ndo unatoka tena. Really?
Sina hamu ya kula.
Hata kama hauna hamu ya kula, kikawaida tu ungeamka ujue kwamba mume wako pia ameamkaje, tukae tuzungumze, ujue hali yangu na mimi nijue hali yako. Sina utaratibu mzuri huo wife.
Tutazungumza nikirudi. Sasa hivi acha niwahi kazini. Uwe na siku njema.
Babe, njoo basi upate hata kikombe kimoja alafu ndo uende. Njoo uonje hata chai ya mume wako basi.
Brayden, nachelewa kazini, acha niwahi kazini.
Lakini wife, nimejali kuhusu wewe. Nimekuandalia chai, thamini hata hicho basi.
Uwe na siku njema.
Mbona anafanya kila kitu kwa sababu yake lakini bado haoni. Hapa kuna kitu hakipo sawa kabisa, yani haiwezi kuwa hivyo. Yani from nowhere to really? Mm-mm. Bado.
Tina, kwanza kabisa ninakuomba tumalize tofauti zetu, maana najua mara ya mwisho mimi na yeye hatujamalizana vizuri, ila nimejirudi kwa sababu si ni people, hamna maana si kukasirikiana.
Makubwa haya mama, nakusikiliza.
Lengo la mimi kukutafuta Tina, yani nyumbani kwangu hatuko sawa kabisa, yani simuelewi mume wangu, sijui hata ana shida gani. Kila siku ni atatafuta tu kijisababu tugombane. Afu Tina, mimi nataka tuwe na amani kwenye ndoa yangu. Sasa yani hivi tunavyoishi nachoka. Unajua sasa hivi Tina nataka kubadilika na nimejutia yale yote niliyoyafanya. Unajua hisia za mapenzi zimenipelekea nikafanya vitu vya ajabu sana. Nimemfanyia rafiki yangu unyama, nimetoka na mme wake.
Kweli mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa hiyo leo ndio umegundua kwamba ulikuwa unakosea.
Nimeshakwambia Tina, hisia za mapenzi ndo zimepelekea hayo yote, ila pia sio kwamba mi ndo nina makosa peke yangu, maana hata dawa zenyewe ulikuwa unaniuzia wewe.
Unataka kusema kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nakuuzia dawa, kwa hiyo na mimi nina makosa, si ndio? Alafu mimi mwenzako maisha yangu yako kwenye sasampa. Mama Kibunda, kuhusiana na dhambi hizo ni zako wewe unayenunua dawa, upo?
Haya, tuachane na hayo. Sasa niambie, unanisaidiaje Tina? Maana nataka dawa ya kumfanya mume wangu anipende.
Dawa utapata, ila mpaka niandae.
Sawa, mi nitakusubiria, ikiwa tayari nitaifuata. Yaani utakuwa umenisaidia sana Tina, yaani hujui tu jinsi gani naumia.
Sawa, usijali, ikikamilika tu mimi nitakujulisha.
Sawa, ila sasa isichukue muda mrefu na kuomba tafadhali.
Sawa. Du, kweli tenda za sasa hivi ni za mapenzi tu, kweli mapenzi yana run dunia. Haya, kwanza nicheki na wewe nimwelekeze nilipo.
We Clara, kwa utaniwekea kinyongo hicho mpaka lini? Au mpaka ufe na chuki na mimi? Alafu mbona mambo yanazungumzika tu? Au wewe ndio unaona yamekutokea wa kwanza eh? Yaani kweli unanipita hata unisalimii? Hivi unafikiri ukianguka hapo nani atakuokota? Yaani Clara, unasahau urafiki wetu. Unasahau kama tulikuwa marafiki au ni nini hicho? Clara, tumefanya mambo mengi mazuri. Yaani unataka kumaanisha kwamba baya moja limefuta mema yote? Hebu acha hicho kiburi bana Clara.
Naona utakuwa na matatizo ya akili wewe.
Yaani sijui hata anajikuta nani. Yaani ananipita kama anioni vile.
Unajua nilikutafuta sana, maana ile dawa ulioniagiza ilikuwa imeshakamilika. Na nilikuwa nakupigia simu zangu upokee. Na nilikuja mpaka nyumbani kukuletea dawa ila sikukukuta, nilimkuta mmeo. Na leo wakati unanipigia simu nilikuwa nimeshaanza kufanya delivery. Kwa hiyo nilikuwa sijatoka nayo. Ila ulivyoniambia kwamba una tatizo lingine jipya, nikasema nije nikusikilize ili ikiwezekana kutengeneza nikuletee zote mbili endapo kama hilo tatizo linahitaji pia dawa.
Nilikuwa na matatizo na ndio maana nikashindwa kupokea simu yako.
Pole, matatizo gani tena?
Tuachane na hayo, yashapita. Kikubwa niko hapa tuongea kwetu tu.
Nakusikiliza bosi wangu.
Sijui nikuelezee vipi au nianzie wapi. Maana hiki ninachotaka kukuambia.
Wewe ongea tu vyovyote, mimi nitakuelewa.
Tina, ndoa yangu inapitia changamoto kubwa sana kwa sasa. Kiasi kwamba nikikuhadisia, yaani itakushangaza. Maana ni kama movie vile. Sitamani hata kuendelea na hii ndoa tena. Ila kwa ajili ya kulinda heshima yangu nashindwa kudai talaka. Kwa hiyo mimi nataka unisaidie. Hata kama nikiendelea kuishi na Bryden, asiwe na hisia na mimi, asiwe na muda na mimi, yaani asinipende. Maana namchukia, yaani simpendi tena. Sitamani hata kumuona.
Wewe hivi Clara, umefikiria kweli kabla ya kuongea? Mbona mume wako anaonekana ni mtu poa tu?
Nimefikiria vizuri sana. Na naona ni mtu poa kwa sababu hujui kile alichonifanyia mimi. Ukubwa wa mvua anaijua yule alionyeshewa. Kwa hiyo tena mimi naomba tu unisaidie hiyo dawa. Nitakulipa mara mbili ya gharama utakazosema. Naomba unisaidie.
Sawa, nitafanya hivyo.
Alafu ngoja. Hii hapa ni ile usumbufu wa ile delivery uliofanya. Samahani sana.
Asante. Ikikamilika nitakupigia na ndio nitakupa na bei.
Sawa, uwe na majukumu mema.
Ah, sawa. Hapa kazi ipo. Kikubwa ananipa maisha. Hayo mengine hayanihusu. Mimi mtu wa kazi bwana.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Yaani Pato, unajua umenishangaza sana. Sikutegemea kabisa. Unajua pale Bryden alikuwa anataka kunipiga, lakini kitendo cha wewe kwenda kumshika na kumzuia, yaani ile kitu imenifanya nijiamini sana.
na kujiona kumbe nina mwanaume ambaye anaweza kanitetea popote pale. Na hii imefanya nizidi kukupenda sana, yaani upendo wangu kwako umeongezeka maradufu.
Mimi nakupenda zaidi Clara. Unajua katika kitu ambacho mimi siwezi kuruhusu ni wewe upigwe mbele ya macho yangu. Yaani Bryden angejichanganya tu. I say. Unajua mimi kuna wakati natoaga mapembe kama mbogo, yaani nakuwa kama limbogo hivi. Unajua angeyaona eh? Yangefutuka pale mngeogopa wote naamini. Lakini yote na yote. Unajua kama umenichunguza sana, mimi sio mtu wa maneno sana. Mimi huwa ni mtu wa vitendo. Yaani huu ndo tofauti wangu ambao upo mimi na wanaume wengine wengi. Yaani nimezoea sana kufanya vitendo kuliko kuongea, maana naamini hata maneno mazuri pengine inawezekana nikawa sina, lakini vitendo nikavionyesha juu yako.
Maneno mazuri mbona unayo? Yaani Mungu amenipa mwanaume wa ndoto zangu. Najivunia sana kuwa na wewe. Yaani ile jambo niliona litakuwa ni ligumu sana, lakini nilipoenda na wewe, yaani limekuwa rahisi mpaka mwenyewe nimeshangaa. Maana Libreden linajifanyaga linakuwa na miasira, linajifanyaga libishi kwamba alielewi, lakini kumbe anakuogopa. Yaani wewe ndio kiboko yake. Yaani Libreden eti limeamka asubuhi huko, limeniandalia chai, anasema eti nisiende kazini bado naumwa. Mimi nikamwacha na shanga shanga zake hapo, mimi nikaondoka zangu. Yaani siku yangu itaishije bila kukuona chibaba wangu?
Da, yaani katika kitu ambacho mimi nisingeweza pia kuruhusu ni siku ya leo eti ipite bila mimi kukuona. Huwezi amini, ningekufuata mpaka nyumbani. Yaani hata kama angekuzuia kiasi gani, mimi ningekuja mpaka nyumbani. Shua nakwambia. Yaani katika kitu ambacho mimi siwezi kukiruhusu kwa wakati huu, nipite siku sijakuona. Sijui umenielewa Clara. Labda tu ningelikuwa kipofu, na hata kama ningekuwa ni kipofu bado ningekuona tu mrembo wangu.
Babe bana, usiseme hivyo, unajua utazidi kunichanganya.
Ya, huu ndo mwaka wa wewe kuchanganyikiwa. Utachanganyikiwa zaidi ya hapa.
Hata nikichanganyikiwa zaidi ya hapo sitakuwa naokota makopo mimi.
Tutaokota wote.
Alafu babe, kuna kitu unanishangaza eti.
Kitu gani hicho?
Mbona hata uniombi?
Kukuomba nini Clara?
Unajua ni mwanaume wangu, kwa hiyo nashangaa hata uniombi. Sasa mimi nataka nikupe kabla hujaniomba. Yaani namaanisha nataka tukutane kimwili.
Wow. Unajua Clara, hicho ambacho nakitaka wewe, hata mimi ndio kitu ambacho nakitaka. Ila saa nilikuwa nasubiria tu muda ufike, maana naamini ningekuanza kukuambia kitu kama hicho, pengine ungefikiria tu mimi nipo kwa ajili ya kukihitaji hicho kitu, lakini kumbe mimi nina malengo mazuri kabisa na wewe. Kwa hiyo sijatanguliza sana hicho kitu, ndio maana umeona hata sijakuomba, lakini naamini sasa hivi ndio muda wenyewe huo.
Au hauna hisia na mimi?
Kwa nini nikose hisia na wewe? Yaani na hisia kali sana na wewe, zaidi ya pilipili, huwezi amini.
Basi tutaweka arrangement vizuri, tutakutana ule tunda lako Adamu wangu, si ndio?
Naamini sasa huu ndo muda sahihi wa kwenda kumega, kwenda kujilia vizuri vyangu.
Umebadilika mpenzi wewe, Umebadilika mpenzi.
Wife, kuna kitu nataka tuzungumze.
Sawa.
Okay.
Ipo hivi, unajua kuna kitu nimekuwa nikikuficha sana kwa muda mrefu, na sioni haja ya kukuficha tena, kwa sababu wewe ni mke wangu, na kama wewe ni mke wangu, mimi na wewe ni mwili mmoja. Kwa hiyo sioni sababu ya kukuficha. Iko hivi, kipindi cha nyuma kidogo, kabla ya kuwa na wewe, nilikuwa na mahusiano na rafiki yako, namaanisha Kamila. Na tulikuwa tunapendana sana. Ilifika mahali tukapeana ahadi nyingi sana, na tulikuwa tuna ndoto za kuishi pamoja, yaani kama mume na mke. Lakini kutokana na changamoto za kimahusiano hatukuweza kufanikisha hilo, tukaachana, na hapo ndo ilikuwa mwanzo wa kufahamiana na wewe mke wangu. Lakini hatukuishia kwenye mahusiano tu. Baada ya kuachana kuna vitu vingine viliendelea. Yaani hey.
Niache.
Sasa hapa natatua, unaongeza tatizo.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi.